Naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Waziri, kukushukuru sana tena tena sana we binafsi dada yangu Mheshimiwa Jenista Mhagama, kwa kweli kwa uamuzi huu sahihi wa kutoa majengo haya ili yaendelee kutatua kero ambazo zinanikabili katika elimu ya juu. Na ninafurahi kwamba ulihakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu unayapokea na kuyafanyia kazi kwa haraka kama kawaida yako. Lakini naomba niwashukuru sana watendaji wa NSSF kwa kufanikisha kwa muda mfupi zoezi hili muhimu ambalo linatufanya sote sisi tuwe hapa katika siku ya leo. Na kwa namna ya kipekee kabisa nikushukuru sana ndugu yangu mtendaji mkuu wa NSSF Bwana Erio kwa jitihada kubwa ambazo umezifanya za kuhakikisha swala hili linatekelezwa na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo nashukuru sana kitendo ambacho umekifanya NSSF, huu ni mfano mzuri wa kuigwa. Leo hii hakika mwaka mimi nimeuona 2020. Mwaka huu nimeuona kitendo cha kunikabidhi majengo haya yaliyoko Mtoni Kijichi ambayo yakikamilika kabisa yatakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 8685. Ni jambo kubwa sana katika tasnia ya elimu katika nchi yetu, kwa sababu tatizo la makazi kwa ajili ya vijana wanaosoma katika taasisi za elimu ya juu ni tatizo kubwa, na asilimia kubwa ya vijana wamekuwa wakiishi nje ya vyuo vyao, na ndio maana naona hapa TIA wamefurahi sana, naona kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere nao wamefurahi sana, kwa sababu takribani kama asilimia 80 wamekuwa wakikaa nje. Nitumie fursa hii kuwahimiza wanafunzi ambao wawakilishi wao wako hapa. Wanafunzi mpo? Mpo wanafunzi? Naomba sana niwasihi wanafunzi wote kupitia ninyi wawakilishi ambao mko hapa leo kuhakikisha kuwa pindi mtakapohamia katika majengo haya mnayatumia vizuri. Ningeomba sana vijana wangu, majengo haya yasiende kuwa chanzo cha nyie kupata maambukizi ya ukimwi. Majengo haya yawe ni fursa kwenu kukaa mazingira ya utulivu, ili mkasome kwa bidii, ili mkafanikiwe na mwende kuwa raia wema, mkalitumikie taifa lenu. Elimu oye!
Oye.
NSSF oye!
Oye.